Bwana Yesu atusaidie. Siku moja nilikuwa najaribu kufuatilia habari za kijana mmoja. Hata kwenye mitandao wakati mwingine mtu unaweza kufuatilia habari ya mtu ukaona matokeo yake. Kijana yule kijana ni Wangara, anaitwa Antonio. Alimpeleka baba yake polisi akiwa mdogo tu. Kisa baba anataka kuuza nyumba, auze ploti, auze mashamba kwa sababu ya njaa na mambo mengine. Mtoto kaenda polisi karipoti, anasema baba anauza shamba na mimi sitaki shamba liuzwe. Sasa alipokuwa anaulizwa yule mtoto, ni katoto kadogo, ukiandika kwenye mtandao Antonio utampata. Sasa hivi nadhani amemaliza la saba. Yule kijana alipokuwa akitoa maelezo anasema, sasa baba akiuza mashamba, sisi je tutaishi wapi? Kwa maisha ya baba yake na huyu kijana walikuwa ni kazi ya kuokota okota makopo, wanauza wanapata unga, wanaokota okota makopo. Lakini alipozuia lile shamba, watu wakamrusha kwenye mitandao, yule kijana akampata kibali, ameenda kusoma shule zenye vipaji kule Moshi. Sasa kijana anapiga Kiingereza tu, anaulizwa, yani anaongea Kiingereza tu, yuko darasa la 6, la 4, anapiga Kiingereza tu. Sasa baba hawezi kuuza shamba tena kule, mtoto amepata kibali na anasoma kwa uchungu, anataka asaidie familia ya kwao. Yaani ilishangaa. Lakini mtoto mwingine akiamka kuuza nyumba, yaani akiamka kuzuia, baba ameamua kuuza, sasa kula mboko, piga kabisa, shamba ni la kwangu na nyumba ni ya kwangu na nini na huyu. Lakini kijana akapata kibali kwa viongozi, wakapata watetezi na wakuishi kutetea, wakatafuta na wakumsaidia ili kwamba kijana asome. Yaani kuna wengine, familia nyingine, yaani hata ukiamua kujitolea kumsomesha au mzigo, unaona unafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Maana labda ni mtaratibu, ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mtiifu, yaani ni mzuri, yaani anafurahi hata kumsomesha. Kwa nini? Ana kibali kwa watu. Naomba mwaka 2025 tunaoendea uwe na kibali mbele za Mungu. Uwe na kibali kufanya kazi ya Bwana, si kazi ya kusukuma. Yaani jisikie kufanya kazi kwa hiari, kwa utii, kwa unyenyekevu. Fanya kazi ya Mungu kwamba na mimi nataka kuweka alama kwa mwaka 25. Amen. Weka alama. Fanya kazi, uweke alama. Mungu atusaidie. Tusome Zaburi. Zaburi 19. Zaburi 19. Zaburi 19 mstari wa 14.
Sema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana.
Daudi anasema, Bwana, maneno yapate kibali. Maneno haya yakubalike, yakubaliwe. Kibali ni cha muhimu sana. Maneno unayozungumza, kazi unayoifanya ipate kibali. Ufanikiwe kuwa na kibali. Unaweza kuwa na hela lakini usiwe na kibali kwa watu.
Wananung'unika. Yaani ukikanyaga hata sisimizi wananung'unika. Lakini ukiwa na kibali mbele za Bwana, yaani watu wanakufurahia, ile kazi unayofanya inakubalika. Daudi anasema maneno kwa maneno yangu yapate kibali machoni pako Bwana, yapate kibali machoni pako Mungu. Maneno yangu, mazungumzo yangu, mwenendo wangu, kazi yangu ipate kibali. Unakuja kanisani, unakuja kusali, lakini majirani hawakuelewi. Hauna kibali kwa majirani, hawakuelewi. Lakini majirani wakikuona wanasema huyu ndio Mungu wetu wa kijijini. Kwamba Mungu wa kijijini wetu huyu hapa. Una kibali, wanakupenda, yaani wanakufurahia. Kwa nini wanakufurahia? Kwa sababu unabeba hazina ya Mungu ndani yako, wanakujali, wanakupenda, ndio Mungu wao. Sasa kama nchi kama hii, vinginevyo mashetani yangekuwa yanawaua sana, lakini kwa sababu ya Mungu watu tunaendelea kuombea, miji na kaya zingine zinaendelea kubadilishwa, wanaendelea kuokolewa, wanaendelea kubadilishwa, wanakuwa vyombo vya Bwana, wanaendelea kupata kibali. Upate kibali. Jitahidi tunapoenda mwaka 2025 upate kibali mbele za Bwana. Jitahidi upate kibali katika kazi, upate kibali kwenye kazi zako, upate kibali kwenye familia. Ndugu zangu, ziko familia zingine unakuta hazina kibali, yaani hata ukiingia watoto wanasema si kwa nini umeingia, ungekaa huko angalau starehe. Ukifika tu pale watoto wote wanaingia kulala. Lakini walio na kibali kwa watoto wao na kwa familia zao, wakifika ni wanapokelewa kwa heshima, wanalakiwa, wanakaribishwa mpaka baba anajisikia amefika nyumbani. Kwa nini? Ana kibali. Mtoto mmoja aliwahi kuuliza swali la kimtego. Kuna maswali mengine wa yakini ya kimtego. Anauliza swali hivi, mtoto mdogo, wewe unampenda nani kati ya hawa, kati ya baba na mama, nani unayempenda? Hilo swali si la mtego. Akijibu nampenda mama, baba atajisikia. Akisema nampenda baba, mama atajisikia. Hey. Tena hapo hapo anaanza kumwambia, wewe ungejua nilivyonitesa mtoto wewe, unajua. Hey, yaani napenda baba yako. Lakini yule mtoto kwa hekima aliyo nayo ni hekima, akasema mimi wote ninawapenda, baba na mama. Muuliza swali alikosa la kuendelea kuuliza. Anajibu kwa hekima. Kwa hekima. Ijapokuwa wakati mwingine wa mama wanafanyaga yani wanafanyaga kauchokozi. Kanini? Kauchokozi. Yaani anachukua hela pembeni anakuletea. Unajua mimi ndio nakusomesha. Baba yako unasikia na habari na wewe. Huo ni uchokozi. Atoe mama pesa sana, lakini sema hii pesa ndio tuliyoipata, tunakusomesha mtoto wetu. Mmekataa kusema amen. Mna makusudi ya kugawa familia, ndio lengo mlio nalo. Anajipeleka, mimi ndio nakusomesha, mimi ndio natoaga hela. Unafikiri baba yako anatoaga? Hatoi chochote, ni mimi tu naye. Kumbe yeye anapewaga hela, mpelekee mtoto, mimi naenda safari, peleka hela, mimi naenda safari.
Huo ni uongo? Nauliza, huo ni uongo? Hata mngesema mchungaji hamna, mimi nayaona haya yanafanyika. Haya yanafanyika. Lakini jaribu tujenge familia pamoja. Atoe mama hela sana. Au sote tunamjenga mtoto huyu, tunampenda asome. Wa mwanaji familia nyingine eti mtoto anaamua anamjengea nyumba mama. Eti kisa na mkasa, eti baba hakumtunza. Lakini huyu kabla ya kufika huko aliyemlea na kumsaidia, baba alihusika, alimsaidia. Lakini tunahitaji tuweke misingi mizuri ya kimungu. Halo, tunahitaji tuweke misingi mizuri ya kimungu bila kugawanya. Kama nilivyokuambia, yule mtoto aliulizwa swali ya kichonganishi. Yako maswali mengine ni unampenda nani kati ya hao, baba au mama? Akisema napenda mama. Ah, wewe unapenda mama? Sawa. Huku mwingine anatunza moyoni. Si huko na firigisi. Huko na hivi. Siko na firigisi. Kale kadude kakutunza chakula. Hata wanadamu wana firigisi. Wanatunza chuki, fitina, ugomvi, anaweka ndani anatunza. Anatulia nako tu. Kafirigisi ameweka humo ndani mchanga, mawe, nini, anatunza. Anajua kwamba iko siku. Lakini sisi tuliookoka tunahitaji tupate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu na mbele za majirani zetu wanaotuzunguka, wajue hakika tunaye Mungu. Amen. Hakuna haja ya kutunziana, yani uanze kujipendekeza. Wapo wengine wanajipendekeza ili kama anaomba kura, anataka kuomba kura kwamba kesho na kesho kutwa apewe kura ya ndio. Hapana, tujitahidi kujipendekeza kwa Mungu na kwa wanadamu tunaoona, ili kwamba kesho na kesho kutwa hawa watu tukiwaambia okoka, wao wameshamjua Mungu. Yaani sasa hivi hata tukihubiri walishajua tabia zetu vizuri, mwenendo wetu, tunavyoishi, walishatujua. Yaani wanasema kwa kweli Mungu wa fulani ni Mungu wa kweli, wanamcha Mungu kweli, wanamjua Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako yapate kibali machoni pa Mungu na mbele ya unajua. Methali 3. Methali 3 mstari wa nadhani hapo taishia kwa mchana wa leo. Methali 3 mstari wa 4 na wa 5. Methali 3.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Utapata nini? Tunahitaji Mungu atupe akili nzuri. Tunapoenda kuvuka mwaka na kumaliza mwaka, tuvuke na akili nzuri. Mwaka wa 2024 umetafuta pesa ukafanikiwa vizuri, vuka mwaka na hekima. Japo wengine mnaenda kuvuka mwaka na madeni. Zamani kwamba nasikianga watu wanasema wenye madeni, wenye nini, kumbe madeni siku hizi ni ya kawaida. Maana hata kama hautaki deni, watu wanakwambia bwana, uchukue mkopo basi, njoo uchukue mkopo. Si ukope. Mwisho ule mkopo linakushinda. Wako watu mtavuka na madeni, mtavuka na mikopo, Yaani akikwazika kidogo tu sasa, mimi nitaacha. Kumbe anakumbuka ule mkopo. Ulikopa ukashindwa kurejesha. Na Biblia ambayo mnaikumbukaga na yenyewe inasema hivi, ukikopa deni, ukikopa hela kwa mtu, ukikopa chochote kwa mtu, utakuwa mtumwa wake. Mnaelewa? Yaani ukitaka uwe mtumwa, wewe kopa. Yaani hata akifika tu, hodi mama fulani, hodi, hodi mama fulani, karibu. Baadaye akasimama akageuka akaondoka. Yaani huko ndani moyo akageuka tu akafika. Habari za asubuhi jamaa, hamjambo, mko wazima, mnaendelea? Sasa akageuka akaenda. Yaani huo alifuata hela yake. Wewe ni mtumwa. Deni lake analokudai anakutumikisha, unatumika, unatumika, unahangaika. Nashukuru hata mwaka kama unaelekea kwisha. Waumini wangu nimejaribu kuhubiri sana, wakati mwingine nabadilika sura na kasirika na nini, nikiwaambia msiweke nyumba rehani, msiweke mkopo. Sijatembea nikute nyumba zenu zimeandikwa inauzwa. Hiyo namshukuru Mungu, naelekea kumaliza mwaka. Sijakuta nyumba ya mshirika wangu imeandikwa nyumba hii ni mali ya benki inauzwa. Kama upo hapa umeshindwa kuniambia, ulishindwa kuniambia. Lakini nilipiga kelele sana, nililia sana, nikamwambia ndugu zangu, msiende mkachukua mahela ya watu mkashindwa kurejesha, hii nyumba ikauzwa, familia yako ikakosa pa kuishi. Utatamani kufa kabla ya tarehe. Hata msiposema nini, utatamani. Nyumba inauzwa na watoto wanalia, hawana mahali pa kwenda. Unabaki kumtishia naye nunua nyumba. Wewe nunua hii nyumba, utaona, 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 utaishi, utaona. Unamtishia kwa maneno. Hey, wakati unaenda kuchukua pesa ukamwambia manager, ukamwambia utaona. Unaenda kumwambia anayetaka kununua. Eti anazuia nyumba isiuzwe. Yaani wanabaki kuogopa sasa, mimi naogopa. Yule bwana, maneno makali. Hii naogopa. Nitatokea ni moja nimejitota. Ninasema nanunua nione kitakachotokea. Na washukuru kwa kuwa mjaweka nyumba zenu rehani. Mungu atusaidie 2025 tuwe waaminifu machoni pa Bwana, tumtumikie Mungu kwa hiari na kwa upendo, tusiweke rehani mali zetu. Niliwaambiaga siku moja, nikamwambia wengi wanaenda kukopa, eti anakopa, anapata hela ya mkopo. Hiyo ndio anapitia samaki sokoni. Hiyo ndio anapita pale sokoni. Sasa nilikuwa na hamu na samaki, ngoja ninunue samaki kwanza. Akifika nyumbani mama naye anamwambia, hii baba, mimi nilikuwa na hamu na kuku, jamani, kuku, jamani, kuku, jamani. Mwanaume naye anasema, hela ninayo ya mkopo. Si unajua naye hela. Naenda pale kwenye banda la kuku niletee jogoo. Ile biashara tuliyoifanya, yaani tunataka tukaifanye kabisa. Ile niliyokuambia, hiyo. Kuku wamekula, samaki wamekula. Kufika Jumapili, mama naye, baba, sasa naona ile hela yetu ile, twende tukatoe zaka. Na zaka leo tukapeleke kwa Bwana ili atujalie. Nafikiri Mungu huwa na mazingaombwe. Huwa na mazingaombwe kwamba ukishatoa zaka sasa ndio utazalisha. Inatakiwa unapoenda kuchukua mkopo, inatakiwa uwe umeshapiga hatua, yaani umepiga hatua pa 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 pa, umefika hapa, yaani umebakiza ufike madhabahuni. Kwa hapa nikipata namna ya nyenzo nifike hapa madhabahuni itakuwa vizuri. Unachukua mkopo tayari, huku ulishapiga hatua kubwa.
Mara nyama choma, mara kuku, mara kitimoto, mara sikaranga, mara soda, mara nini, vinaisha pa. Miezi imeisha, mkopo hujarejesha. Kwa nini nyumba isichome? Kwa nini isichome? Nyumba inachoma mapema tu. Wanaongezea rangi nyingine nyekundu, kama ni nyekundu, kama ni kijani, kama ni nini, inachoma. Baadaye na usingizi unakoma na kukoma. Ulikuwa unalala ndoto nzuri, unaota ndege, sasa unaota nyumba inauzwa. Na waomba waumini wangu mpate kibali mbele za Mungu na mbele za Bwana na mbele za wanadamu. Mfanye kazi ya Mungu kwa bidii. Naomba tusimame. Nikuombe msimame. Maneno yako yapate kibali, kazi yako ipate kibali, utumishi wako upate kibali. Fanya kazi ya Mungu upate kibali machoni pa Mungu na mbele za wanadamu. Yaani unapata kibali, watu wakakuitia tu, wanakuambia mimi nimesukumwa, nataka nikupe hela hii ufanye biashara kidogo, nimeona biashara yako ni nzuri, nikuongeze angalau mtaji, nikuongeze kidogo, angalau. Lakini wako watu ambao hawawezi wakapewa hela hata kidogo kama hana kibali. Yaani ukimpa hela sawasawa umeitupa shimoni, kulipa halipi. Na ndio mwanzo wa kukimbia na kanisa. Kimfuatilia kumdai tu, anasema na mikwazo, mimi naacha kanisa sasa, naenda kanisa lingine. Hata ungehama dini hii ukaenda dini nyingine, kama hauna kibali, kibali hauna. Msio mnajidanganyaga mzee, tahama hapa niende huku. Kama kibali huna, hata kule unakokwenda hautakuwa na kibali. Yaani unafika kule ni kama umejipaka nini? Uchafu. Wakikuona wanasema huyu, wanakukataa. Kwa nini? Hauna kibali. Lakini aliye na kibali ni kama sega la asali, kila mmoja anataka kulamba. Una kibali kwa watu, una kibali kwa Mungu, watu wanakukubali, watu wanakufurahia kwa sababu ya utumishi, unafanya vizuri. Uwe na kibali kizuri. Tupe wimbo wa kuabudu mama, tunapoenda kuomba. Wakati wako wa kusogea mbele ya madhabahu hii, tukuombee katika jina la Yesu.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana mambo yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Haleluya.
Yote
Yanawezekana.
yanawezekana.
Uliyejaa neema na huruma nyingi, wewe Mungu unastahili heshima na utukufu. Jina lako na libariki na kulitukuza mno kwa ajili ya wakati huu. Tazama, na wasogeza wanaume kwa wanawake, nasogeza vijana wa kiume na wa kike, nasogeza watoto wa rika zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Bwana wa mbingu za mbingu ukambariki kila mmoja. Asubuhi yako tunajiweka Bwana, tunahitaji neema yako, tunahitaji huruma zako katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Bwana, tupe kibali, kibali cha kupendwa, kibali cha kulipenda neno lako, kibali cha kukupenda Mungu, kibali cha kutembea na wewe Bwana. Tupe kibali tuishi maisha ya utauwa, maisha ya kukucha wewe, maisha ya kutembea na wewe kwa jina la Yesu. Libarikiwe mno jina lako la milele, jina lako lenye uweza, jina lako lenye nguvu. Bwana, ninakubariki Bwana, ninakutukuza. Nakataa hila za shetani, nguvu za mashetani, nguvu za mapepo, nguvu za kuzimu, nguvu za kila namna, tunazitiisha kwa jina la Yesu Kristo. Libarikiwe Mungu, jina lako la milele, jina lako litukuza mno, jina lako lalihimidi Bwana, nauliza mapenzi yako. Karibu Bwana asubuhi ya leo, Bwana ukatuhudumie. Karibu Bwana asubuhi ya leo, Bwana ukatuongoze. Jina lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Sante Bwana wa milele, sante Bwana wa uzima, sante Bwana mwenye uweza, na kushukuru Mungu Mwokozi mwema. Na kushukuru Mungu wa milele, mfalme mwaminifu, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa Bwana. Na kushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu unaweza Baba, na nakushukuru kwa sababu unastahili. Karibu Bwana, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Baba, ni asante kwa mchana wa leo, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaamini Mungu utaendelea kuwa pamoja nasi, utaendelea kutuinua na kututetea. Baba, ubarikiwe na utukuzwe Mungu kwa upendo wako Baba, asante kwa sababu utaendelea kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu, mwaka tunaoendea 2025, tutendee mema, tutendee mema Bwana, tutendee mema Mwokozi, tenda mema Bwana, tenda mema Mwokozi, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana, tupiganie Bwana, kwa jina la Yesu tunajikabidhi kwako, tunaamini Mungu utatupigania, utatuongoza. Libarikiwe jina lako Mungu wa milele kwa ajili ya wakati huu tunapojikabidhi, tunapoenda kumaliza mwaka, tunahitaji tumalize vyema, tumalize vizuri, tupe maono, tupe mafunuo, tuwezeshe Bwana, tupe kibali, tuwezeshe Bwana, ukatutumie kama upendavyo Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Bariki kazi zao na biashara zao, bariki ajira zao walizonazo, bariki Bwana kila mmoja, hata watoto wetu tulionao kwa kipindi hiki tunapoenda kumaliza Bwana likizo, wanapomalizia likizo zao, wape hekima, waishi na wazazi wao, waishi kwa amani na kwa furaha na kwa ushindi. Walinde Bwana, watunze, waepushe na magonjwa, waepushe na magonjwa na maradhi, waepushe na kila vitendo vibaya, waepushe Bwana, walinde, watunze. Baba, ninakushukuru. Pokea heshima Mungu wetu. Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako. Baba, karibu pamoja nasi mchana wa leo. Bariki Bwana viongozi wa kanisa, bariki wa mama, bariki vijana, bariki wote Bwana, bariki mashemasi. Mungu na Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Nakushukuru Mungu kwa kuwa unawafunika. Nakushukuru Mungu kwa kuwa unatia nguvu. Baba, asante kwa kuwa unasimama nao. Libarikiwe jina lako Mungu wa milele. Nimekushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili